Polisi katika kaunti ya Murang'a wanawasaka washukiwa wanne waliohusika na kitendo cha unyama cha kumlawiti punda. Wakazi wa kijiji cha Nyati wanaendelea kushangazwa na kitendo hicho cha kinyama, huku Wakenya wakijiuliza maswali chungu nzima, wakishindwa kuelewa ni kwa nini mwanadamu afanye kitendo kama hicho. Tulizungumza na mwanasaikolojia kuhusu watu kutekeleza vitendo hivi vya kinyama na kutueleza sababu mbalimbali zinazosababisha watu kutokuwa na utu na kuingiwa na unyama.
Wangu. Oh my God.
Ni kisa kilichoacha wengi wakishangaa pale mzoga wa punda ulipopatikana ukiwa umefungwa miguu yake ya nyuma na mipira ya ngono kupatikana imetupwa kando yake. Kisa kilichotekelezwa kando ya kanisa moja ambapo waumini walikuwa wakifanya ibada ya usiku katika kijiji cha Nyati, eneo bunge la Maragua. Na ikiwa bado unyama wa aina hii usitoshe, siku chache zilizopita jamaa mwingine alifumaniwa na mwanawe akitekeleza unyama huu dhidi ya kuku.
Hiyo ni mbaya sana. What has happened to our society? Hmm? Yeah, it needs something must be done.
Mwezi Juni, jamaa mmoja vilevile alifumaniwa akila uroda na ng'ombe katika kaunti ya Kiambu. Lakini je, nini hasa kinachomwingia mtu akilini na kuwa na tabia za unyama?
Individuals who, because of their personalities, they are kind of inadequate, and therefore they are not able to sustain relationships with members of either the opposite sex or same sex, to bring that relationship to a level where they are able to engage in sexual activity. So they find that an animal target that is that's fairly innocent and an easy target, so to speak.
Ingawa Paul Kihia alifikishwa mahakamani hapo jana kwa kushiriki ngono na kuku, daktari wa saikolojia PS Kigamwa anasema kuwa ni heri wafikishwe katika hospitali na kupimwa iwapo wana akili taahira.
These individuals need to have a psychiatric evaluation just to determine whether they have an underlying psychiatric illness. And if that be the case, then they should get the medical help that they need.
Polisi wanaendelea kuwahoji mashahidi waliowaona jamaa hao wanne wakimfunga punda huyo, huku visa vya ngono na wanyama vikiendelea kuongezeka kila mwaka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.